Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku hii ya leo ulikuwa ni mchezo wa robo finali wa kombe la shirikisho ambapo mnyama Simba amefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu finali baada ya kumpasua Mbeya City kwa idadi kubwa mabao 3-1. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Friji Bovu, mtoto wa Mwamposa.
Hapo safi. Hapo umesema vizuri.
Mzima wewe?
Sema aya ya.
Aya aya aya.
Sema aya ya.
Aya aya. Tume kuna miujiza.
Jamani, nini kimetokea? Mnyama amempasua huku Mbeya City wanakoma kumwanya. Ngapi? 3-1.
3-1.
Walete hapa. Noma sana hiyo.
Hatari.
Bwana, mechi ilikuwa nzuri kwa sababu Mbeya City sio kinyonge, unajua kwenye championship hawa jamaa wako nafasi ya pili. Chama la wana Stand United wako nafasi ya tatu. Kwa hiyo ukiangalia utaona wamedominate kwenye michuano ya championship kule, wamekuwa bora sana. Wao na Mtibwa Sugar ndo wanapishana pishana pale na wamekuja kucheza na Simba. Sio kwamba wamekuja kinyonge, walichofanya makosa wao ni kitu kimoja tu, kupishana na Simba. Unajua Simba hata kama utakuta umecheza labda Manula ndo angekuwa golini, huwezi kupaswa kupishana na Simba. Yeye Mbeya City amekuja kuanzia dakika ya kwanza akaona kama vile anamudu. Wanapishana mara anaenda huko anaenda huko, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Wapata goli moja wakashindwa kulilinda ile goli ndani ya dakika moja mbili linarudishwa pale, inapigwa kona, Fabrice Luamba Ngoma anapiga heda ndo kali sana. Ilikuwa kichwa fulani kamshange mama mkanye mwanao, mpira unakaa kambani, sijui naelewa vizuri. Wanatoka hapo Simba wanarudi tena kambani, Leonel Ateba Mbida, baadaye Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo ukijaribu kureti mchezo, sio kwamba Simba amekuwa na mchezo mzuri kihivyo, kwamba wamecheza kwa kiwango chao kile, ni kwa sababu pia baadhi ya nyota wazuri ambao tumezoea kuona Simba leo hawakucheza, mtu kama Jean Charles Kibu Dennis hakucheza, mtu kama Elie Mpanzu Volcano, Ndege ya Kivita haikucheza. Kwa hiyo utaona wazi kwamba Simba waliocheza ni wale ambao mara nyingi hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hawa waliocheza leo bado wamempa kocha kile ambacho alikuwa anakihitaji. Muhimu ni Simba kwenda katika hatua ya nusu finali na wamefanikiwa. Nimependa zaidi goli la Fabrice Ngoma, goli ambalo limerudisha Simba mchezoni, goli la kigaidi, yule ni captain unajua, kwa hiyo leo aliingia na akaonyesha ubora wake. Lakini baadaye goli ambalo limenivutia leo hii ni goli la Joshua Budo Mutale.
Mutale.
Yaani yule ni Messi, unaweza kumuita Joshua Messi Budo Mutale wa CRDB Federation Cup. Sio michuano mingine.
Yeye ni CRDB.
Huyu ni Messi wa michuano ya CRDB Federation Cup. Kwa sababu kuna watu wanasema, Messi vipi bwana? Unamkosea Messi adabu, lakini ni Messi wa michuano hii. Kwenye hii michuano mpaka sasa hivi mwenendo wake anaoendelea nao, anaweza akawa MVP. Joshua Mutale anaweza akawa MVP kwa hii michuano ya CRDB Federation Cup. Hakuna mchezaji ambaye amekuwa na ubora kama Joshua Budo Mutale mpaka kufikia sasa. Lakini kuna makosa. Kocha Fadlu of course akapumzisha nyota wake wote. Leo Kamara hakucheza, alicheza Ali Salim. Karaboue pamoja na Hamza baadaye wakatolewa kwa sababu walishatumika kwenye mechi iliyopita, walitumia nguvu kubwa sana. Baadaye unaona Fabrice Ngoma alitoka. Kwa hiyo mabadiliko tu alikuwa anafanyika. Juu pale Kibu hakucheza, Mpanzu hakucheza, Ahoua hakucheza, Mukwala hakucheza. Lakini makosa ambayo mimi nimeendelea kuyaona ni kwa Lionel Christian Ateba. Ateba mimi nalala naye sako kwa bako kwa sababu ndio striker ambaye kocha alimwagiza.
Alimwamini.
Yaani ni kama unajua kuna kuagiza vifaa kupitia online. Ateba ameagizwa ni kama vile ameagizwa online Alibaba.
Mleteni huyo.
Kwa sababu ameletwa yeye akiwa anamfahamu kwamba bwana huyu amefaa vizuri akiwa na MC Alger, USM Alger, sio? Amefaa vizuri kule alikuwa anamuona, sio? Akamleta pale akijua yeye ndio top, anaenda kuwa replacement ya Fred Michael Koblan funga funga, lakini mwisho wa siku amemuonyesha kwenye mechi za kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini pia Al Hilal Omdurman mechi ya kirafiki.
Michael Koblan.
Anakuja kwenye ligi anafunga funga magoli pale. Baada ya hapo tangu amefunga goli 8 chuma kimestaki akifungi. Hii michuano ya CRDB ndio kidogo anafunga.
Nini kimemkuta Ateba?
Mimi nafikiria Ateba kuna changamoto kubwa anayo. Moja, psychological hayuko sawa psychologically, kwa maana sasa hivi mental health kuna shida inamtafuna kwenye ubongo wake. Sijajua, sioni kama kuna mtu anamchezea. Mimi siamini sana kuchezewa kwa sababu sijawahi, na of course kuchezewa kulikuwepo kipindi hicho, lakini sasa hivi huwezi ukanichezea. Lakini Ateba unamchezea kwa staili gani? Mbona wengine wanafunga, ina maana wengine hawezi kuchezewa? Kwa sababu mwisho wa siku mimi ninachoamini Ateba kinachomtafuna sasa hivi ni pressure ya kwake binafsi, ya mashabiki, perception, matarajio ya wengi.
Yanadunda kwa sababu watu walitarajia kwamba jamaa leo angekuwa na goli 15 hadi 16 hadi 20 kutokana na aina yake ya uchezaji. This time ana goli 8 kwenye ligi. Ukiangalia kwenye michuano mingine huku ndo wanasuasua. Aina yake ya uchezaji bado hashawishi. Kwa hiyo akijaribu kufikiria Simba sio timu ya kusubiri, inaendelea kumtafuna zaidi. Lakini pia nilisema wazi kama wachezaji wa Simba hawajaoa, Simba wanapaswa kuwalinda wachezaji wao. Kama wachezaji wa Simba hawajaoa, Simba wanapaswa kulinda wachezaji wao. Kuna wadada hapa mjini wanaharibu wachezaji. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari.
Wana wawinda.
Wachezaji waliooa wao umeona wana changamoto hiyo. Mtu kama Chama lini amewahi kuflop? Chama amekibonda dhidi ya Azam pale, watu hadi wanasema asitoke yani. Ameoa ametulia, Zimbwe lini amechoka Zimbwe. Kaoa, akirudi nyumbani anaulizwa utakula ndo ule au ule kwanza ndo ule. Unasikia vizuri, ameshapashiwa maji ya kuoga. Kapombe lini kachoka. Lakini leo Ateba hajaoa. Wamlinde. Haiwezekani. Leo amefika ndani ya box pale, tunajua tu ana press ile, ameshampindua beki, amempindua kipa. Oya, anakuja miguu haina uloto yani. Magoti yashalegea saizi Ateba Lionel miguu yake haina uloto. Miguu imekosa nguvu. Sasa nataka kuniambia Ateba anakula nyama za mbuzi? Sisi watu wa Arusha tunajua tu kila mbuzi sana za Morombo pale ndo magoti yanakuwa yana nguvu. Sasa Ateba nguvu ya miguu imetokana na
Anaandamwa na wadada wa mjini.
wadada wa Dar es Salaam sio watu wazuri. Wadada wa Dar es Salaam sio watu wazuri kabisa. Kwa sababu wale wanaweza watafuna magoti wale. Hawajali. Alafu wale hawajawahi kuona Cameroon. Yule jamaa kutoka Cameroon kule hamna mambo. Social media, vyakula, vitu huku ni bure bure tu. Mabinti warembo kule hamna. Kwa Simba wanapaswa kulinda wachezaji wao. Huyu Deborah Fernandes Mavambo, Mungu amesaidia walau kidogo akili imeanza kumkana. Alikuwa ashaanza kupotea. Ukishaitwa tu star Simba unapotea. Ila mtu ambaye sioni akapotea kiharaka ni Elie Mpanzu. Kwa nini?
Bibi Sawala.
Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ni mcha Mungu. Ni mdogo kiumri lakini yuko matured enough. Yule jamaa anaomba bwana. Anaomba vibaya mno, anasali sana yule. Alafu pia mwingine ambaye hatapotea ni Kibu Dennis. Yule Kibu unajua ni basi tu. Anaishi Bongo bahati mbaya. Yule anaishi maisha ya Kimarekani kabisa yule.
Matilo ya Ulaya ile.
Material ya Ulaya kabisa. Kibu Dennis afika nyumbani, yeye na watoto wake, humuone akizurura zurura. Umeshawahi kumkuta Kibu Sinza pale? Kitambaa cheupe wapi? Umeshawahi kumkuta Sinza? Umeshawahi kumkuta Masaki?
Aonekani.
Umeshawahi kumkuta Tegeta? Humuone. Kwa nini? Anajua kazi anayoifanya, na ndio maana nikupe tu siri. Mimi nimetoka Misri na Simba nisafiri kwa ile mechi.
Nilikuona
Mchezaji ambaye hajaongea na mtu yoyote ni Kibu Dennis. Hata wakati wanafanya kikao chao, yeye alikuwa anaitikia hivi. Muda wa kula Kibu aongee na mtu, muda wa kupanda ndege Kibu aongee na mtu.
upo kimya.
Hadi anashuka kwenye ndege aongee na mtu. Kwa nini? Kwa sababu anaona kuna watu wanafanya utoto. Mtu mbele ya goli pale anashindwa kufunga goli, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye akiangalia kwamba mbona mimi najituma alafu kuna watu wengine hawajitumi. Kwa hiyo Kibu ni mtu mwenye uchungu na ile timu. Zimbwe naye, Kapombe naye. Kwa hiyo hao ni watu ambao wana uchungu na ile timu.
Sasa hapo hapo Friji Bovu, Simba wanaenda kukutana na Stellenbosch tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Stellenbosch ni timu aina gani na utakuwa ni mchezo aina gani? Simba wana nafasi ya kutinga katika hatua ya fainali?
Kuvuka mbele ya Waarabu namuona Simba anaweza kaenda finali unajua. Kwa sababu mnyama alikuwa anataka nusu. Hata kwenye maandiko, hata ukijaribu kuangalia wanakuambia mwenye nacho ongezewa. Huwezi ukawa unamuomba Mungu alafu wewe mwenyewe una akiba maombi. Hujui kuomba unasinzia, sasa Mungu atakusikia. Atakusikiaje? Mungu wewe huwezi communicate vipi na Mungu wakati unasinzia yani? Unaongea na Mungu au unaongea na mtu aliyoko chumbani? Sasa lazima umtoe kwanza Mwarabu ambaye ni kizuizi siku zote. Mwarabu huyu alikuwa anamfanyia Simba fitna ya kulalalala sana, kwa maana akijua wakienda kwenye matuta watafanya jambo, si ndio? Imeshindikana ngoma, chuma Musa Pinpin Camara amewabeba, Shomari Kapombe penalti ya mwisho. Penalti za Simba zote zilikuwa za maana. Katika maisha yangu ya kandanda sijawahi kuona Simba akipiga penalti za vile ujue. Oya, mimi nimezaliwa muda mrefu.
Ilikuwa ni ustajabu.
Mimi na mvi wewe. Mimi niangalie mimi babu.
Friji.
Mimi babu. Yaani mimi Simba tangu nimeanza kufuatilia sijawahi kuona penalti za vile. Oya. Wapiga penalti za Ulaya mwanangu. Kibu anapiga penalti kali sana. Penalti ya Ulaya. Angalia penalti aliyopiga Shomari Kapombe, angalia penalti. Aua penalti yake alipiga nzuri, lakini kama vile ilikuwa inashtua watu sababu ni penalti ya kwanza. Kwa hiyo nitakwambia tu kwamba mnyama kwa kile alichokifanya ana kila dalili ya kufanya vizuri kwenda finali, kwa sababu Stellenbosch ni timu ambayo iko nafasi ya 5 kwenye ligi yao. Anaongoza pale Mamelodi, anakuja Orlando, anakuja Kaizer, anakuja jamaa mmoja anaitwa TS Galaxy. Halafu ndio yeye ana pointi 35, lakini Ukiangalia ligi ya Afrika Kusini na ligi yetu ni vitu viwili tofauti. Ligi yao iko juu sana. Lakini kingine ni kwamba wale jamaa ni timu ya kizazi kipya, unajua ni 2016 pale. Lakini wamefanikiwa kwa sababu wanasema ni timu ya kisasa iliyoingia pale nchini Afrika Kusini. Faida walionayo kwanza, wana mabeki warefu, height futi 6 hadi 7. Kingine wanacheza kwa kujilinda sana, alafu wanacheza counter. Unajua kuna timu nyingi haziwezi kucheza counter attack. Wanashambulia alafu hawajui huku wanalinda vipi. Sasa wale jamaa wana uwezo wa kulinda. When it is come ku defend, kwenda kuokota mpira uliopotea, wanaenda wote, mpira wakiwa nao wanajua ku keep ball, kwa maana hawapotezi mipira kirahisi. Ni system ambayo Simba pia wanayo. Simba sasa hivi wana uwezo, wakipoteza mipira wanaenda kuchukua mpira haraka. Wakiwa na mpira hawapotezi pia kwa haraka. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu wanakutana na weusi wenzao, na muona Simba na nafasi kubwa kwa sababu huyu jamaa ili Simba atoboe. Simba ameshinda, ukiangalia kila mechi Simba aliocheza, hapa kwa Mkapa Simba hajatoka sare ya magoli kwa Mkapa katika hatua makundi mpaka hatua ya robo finali. Simba alitoka sare suluhu ya bila bila na Ahli Tripoli Libya, akampiga 3-1 kwa Mkapa, si ndio? Simba anacheza na Bravo do Maquis, anampiga goli 1 pale kwa Mkapa. Simba anacheza na Sfaxien, anampiga, anaenda kutoka kumfunga kule goli 1, anakuja kutoka naye, anakuja kumfunga goli 2 kwa Mkapa, sijui unanielewa? Huyo Constantine anampiga Simba goli 2-1, anakuja kufungwa goli 2-0. Kwa hiyo Simba kwa Mkapa ana balaa zito, anampiga huyo jamaa goli 2, na huyu Al Masry aliyofunga goli 2 ni timu ambayo Simba ni timu ya tatu kumfunga Al Masry zaidi ya goli 1.